Kisaikolojia hili ambalo unazungumza lina ukweli kiasi gani? Kwamba unachokisema ndicho kitakachokuwa.
Ya, ni kwamba unajua Mwenyezi Mungu baada ya kuwa ameumba ulimwengu alijua hawa watu watahitaji kurahisisha maisha. Yaani hawa watu wanahitaji kurahisisha maisha. Ndio maana Mwenyezi Mungu hakuumba akatuwekea na magari, akatujengea na majumba, hivyo vitu vyote aliviweka ndani ya akili ya mwanadamu. Kwamba huyu itafikia mahala atahitaji kwenda haraka. Kwa hiyo itabidi awe na utashi na ujuzi na uelewa wa kutengeneza vitu vitakavyompeleka haraka. Ukiachilia mbali vile ambavyo Mwenyezi Mungu kaviumba, vingine vyote vimeanzia kwenye fikira za watu. Sasa si ndo maisha yenyewe? Yaani ndo maisha yaliyoko kichwani, ndo kuishi kwenyewe tunako kuishi. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya jambo fulani, maana yake si bahati mbaya, ni maisha yaliyoko ndani yake ndiyo amekuja kuyaishi huku nje. Kwa hiyo likiwa jambo baya, likiwa jambo zuri, lina mwanzo. Mwanzo wake ni kwenye fikira. Kwa hiyo tunasema kisaikolojia, unavyojisemea ndani ndicho kitu utakachokiishi huku nje.
Kwamba mimi nitafanikiwa.
Yes.
Utafanikiwa tu.
Utafanikiwa.
Kwamba, mimi nitafika kweli? Hayo ni mashaka, si ndio?
Hayo ni mashaka, na unachokiumba ndani yako ni kujipunguzia nguvu.
Okay.
Kwa mfano ukiwa unajizungumzia kuhusu kufanikiwa, kuhusu kufanya vitu vizuri, vitu vikubwa, hata kama uko level ya chini, maanake unaongeza. Kuna vitu unaongeza ndani yako, lakini ambavyo vile vitu vinaenda kusapoti huo uelewa wako. Na ndiyo maana Mungu pia akatuambia tutafute maarifa. Unaongeza maarifa, unapoongeza maarifa unakuja kuongeza vitu unavyovihitaji. Kwa hata fikira zako zitakuwa na upana zaidi, utafikiri mbali, utafikiri pakubwa, na hata ukikuta kwamba ndani yetu sisi vitu tulivyo navyo ndani yetu ndivyo vinavyoamua maisha yetu baadaye. Kwa hiyo kuna ukweli, usipokuwa makini kwenye kauli zako unazojiambia ndani, unaweza kukuta ndizo zinazokugandisha muda mwingi.
Kwa hiyo hapo tunaungana na wahenga wanaosema maneno yanaumba.
Yes, yanaumba. Na unajua hata Mwenyezi Mungu kaumba kwa kutamka. Mwenyezi Mungu alikuwa akusanyi material sehemu, anakuja kutengeneza mlima. Alikuwa anatamka. Sasa kuna namna ambayo Mwenyezi Mungu unajua na tumuumbe kwa mfano wetu.
Yes.
Sisi tunaweza kutamka kitu na kikaja kikawa, japo hatuwezi kufikia level ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Lakini hii Mungu katuwekea ili kurahisisha maisha. Kwa hiyo hata tukija kwenye masuala mengine haya ya maisha, tunayoita maisha au kuishi kwenyewe na uwepo wetu duniani, hizi haya mambo mazuri, mambo mabaya, chanzo ni fikira zetu. Nini unajua kuhusu hili? Na ukishalijua unalifanyia haki kiasi gani?